Kuna makosa ya kipolisi yako mle ukasome PGO wewe. Ukijigonga ta ndio imevunjika na jeshi la polisi. Na nielewa eh? Kasomeni zile code of ethics pale. Ukitenda hili ni kosa, hili ni kosa, hili ni kosa. Pale mwisho akamalizia kwa kosa moja ambalo tafsiri yake ni ngumu. Kutenda kinyume mwenendo na nini sijui kitendo kibaya nini
Kinyume na mwenendo wa jeshi la polisi.
wa jeshi la polisi. Lile kosa ndo linauaga watu wengi. Sasa huo mwenendo anayotafsiri ni yule anayesikiliza mashtaka na IGP. Na unapigwa na hiyo. Kwa hiyo tuwe na nidhamu ya kutosha. Ukija kwenye upande wa pili kuna makosa ambayo unatakiwa ukifanya upelekwe mahakamani pale pa sleeping on duty. Sleeping unatakiwa ukamatwe leo, umelala benki, umekuta umelala, ulale mahabusu, asubuhi yake uamkie mahakamani ukafungwe. Watu tunamezea mezea tu mambo hapa. Kwa hiyo mkasome discipline muelewe. Si mnanielewa? Sasa hapa sasa hivi tunafanya kazi na Watanzania. Nye kwa akili yenu wale waliokaa pale wale mnaamini kabisa kwamba wale hawajasoma. Yani wewe ukivaa uniform unajiona wote ni wajinga tu. Pale kuna mamasters pale, kuna madigrii pale yako pale. Ukiona kijana abeba maji, waendesha boda boda, ni watu wamesoma form 4, madiploma. Uongo jamani? Kwa hiyo unapofanya kazi sasa hivi ujue kila kitendo chako unafanya naye anajua kuliko wewe. Unafanya vitendo vyako vile kwenye uraia. Kuna simu zile mimi bado ninayo kasimu kangu, sio kwamba sina simu janja hata hii. Sawa. Wewe unapoendelea kuropoka na kuongea wenzako wamesha switch voicemail. Wewe unaropoka wanakutepu tu. Alafu wengine wanapiga picha. Ndio maana kabla hujamaliza kuongea picha imeruka. Ta! Aipia na kuona unafanya mambo yako. Kwa hiyo kila kitu unafanya kwa tahadhari kubwa na kufuata miiko ya sheria. Jamani mnanielewa mpaka hapo? Mmenielewa eh? Kwa hiyo ni mambo ya kawaida ambayo yatafanya jeshi hili ufanye kwa amani. Kinyume na hapo utafukuzwa kesho. Utamwaibisha IGP kesho. Ziko picha za askari zinatumoka mpaka IGP anafunga kichwa, yani anafunga macho. Anafunga macho. Askari wanalewa na uniform. Wewe unakaa wanakununulia pombe, wanaenda kukaa pembeni, wamekuwekea bia sita hapa. Alafu wanazipiga picha wanamrushia afande IGP. Ona askari wako hao. Na ndiye anayekununulia. Alafu kani askari ununuliwe pombe? Why? Nimerudia kusema polisi awe na nini? Sikubali. Nipe bia moja bwana. Ya nini? Ya nini? Ana hela. Bia moja achukua unampa tatu. Alafu unahama baa ile. Pombe za kupewa pewa hizi ndio huko mnatoa na siri, mnafanya nini, mna hata vingine hamjasema, mnasinzia mmesema, au sio? Alafu kisha kuwa mlevi na bangi na nini, unakuwa na tamaa kutaka pesa kidogo kidogo, ukipewa 1000 unapokea 2000 sasa kama unapokea 2000, 5000, 10,000 ya kupeleka wapi? Ndio imelemaza akili yako sasa mpaka umezeeka, hujui unachofanya humo. Kila siku unategemea kwamba utakutana na mission. Kuna mission Uyui hapa, sijui Urambo kuna mission gani hapa? Hapa kuna mission utakutana nayo hapa. Ya wapi? Labda mauaji ya Kikongwe. Kwa hiyo nafikiri muangalie hili jambo jamani. Mnanielewa eh? Kwa hiyo kazi ya polisi sio ngumu kama mnavyotafakari. Ni kazi rahisi sana kama tutafuata miiko yake. Na kama mtaingia mtayari mkiwa na nidhamu zenu wenyewe. Mwaka ujao, miaka miwili ijayo, hakuna kuandika maelezo tena kwenye karatasi, statement sheet. Utaona kitu kimewekwa hapa tu. Anaongea mtu ta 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 huku, statement inato. Wewe unamsaisha kidogo tu. Hebu rudi hapo. Hebu fanya hivi, teknohama hiyo. Kwa hiyo kuna policing with technology. Kwa hiyo anasema maboresho nataka ni kwamba polisi hapa mwanze kujinyambulisha sasa hivi kwenda na sayansi na teknolojia. Sayansi na teknolojia ni matumizi madogo ya nguvu, lakini matumizi makubwa ya akili. Mnaelewa mpaka hapo? Ndio maana nimeenda kwenye polisi kata. Alafu serikali inapeleka huduma kwa wananchi. Sisi ndio tumebaki. Tunaanza kukimbizana huku. Nilikuwa nasoma taarifa ya polisi Uyui, taarifa ya polisi wapi? Mauaji 4, 6, 8, mauaji ya kuua kwa ushirikina na nini, hayatakiwi yatokee. Kama kuna polisi kata pale na vikundi vya ulinzi shirikishi na mikutano ambazo za ulinzi na usalama, alafu mtu ameuawa pale kijijini, ina maana hawajui, ile jamii haijui. Sinajua. Na waganga si wanajulikana. Kwa hiyo tunaweza haya matukio ya mauaji yakaisha kama tutakuwa kule kuwaelimisha watu, acheni ushirikina, kuwaelimisha watu msifanye hivi.
Msiuane kwa ajili ya migogoro ya mashamba, utasaidia kutatua migogoro mle. Ukiona inakushinda unapeleka ngazi ya juu, unakuwa moderator, au sio? Wa katikati pale kwenye migogoro, kwamba kusudi uondoe ile hali ya kulipa visasi. Umeshanielewa? Uondoe na nini? Kuna miradi mingi ya mazingira, kuna nini? Kwa hiyo tunakutuma kule kama mtaalamu, ukashikiana na wataalamu wengine, lakini ni mtaalamu zaidi, kwamba polisi mmoja anazalisha mapolisi wengine 10 haraka sana wa kuzuia nini? Uhalifu. Umeshanielewa? Anazalisha mapolisi wengine 10 wa kuzuia unyanyasaji wa kijinsia. Umeshanielewa? Kutunza mazingira. Kwa hiyo wewe ukienda kule ni chachu, si mnanielewa? Ni chachu ya kuleta usalama.